Ilivyo hali sasa ni kuwa afisa mmoja wa polisi anatoa ulinzi kwa wananchi 470. Idadi hiyo ikilinganishwa na maafisa wa usalama 12,000 ambao kwa sasa wanawalinda waheshimiwa na maeneo muhimu ya kiusalama nchini.
Karibu wananchi milioni 5 hawapati hii utumishi wa polisi juu au polisi wenye wanafaa watumikie wanatumikia watu 400.
Kulingana na taratibu zilizowekwa serikali ya ugatuzi ilipoanza miaka 3 iliyopita, maspika wa bunge, mawaziri, jaji mkuu, mkuu wa utumishi wa umma na majaji wa mahakama ya juu nchini hawastahili kuwa na zaidi ya walinzi wawili wa kibinafsi. Hawa ni kando na maafisa wanne wanaolinda makazi yao, wawili mchana na wawili usiku. Makatibu, majaji wa mahakama ya rufaa, magavana na manaibu wao, maseneta, makamishna wa kaunti na manaibu wao wakihitajika kuwa na mlinzi mmoja wa kibinafsi na wanne wa nyumbani.
Itazamwe huyu jamaa anafanyia serikali ya kaunti kazi ama yule jamaa mwingine anafanyia serikali ya taifa, ako hatari ya aina gani, na kwa hivyo tunahitaji tumpee ulinzi wa aina gani.
Hatutumii mazingira kuweka hiyo program juu kwa hiyo mazingira tutapata wengine hawako kwa hatari yoyote.
Wabunge, maspika wa kaunti, makamishna 11 wa tume mbalimbali na wenyekiti wawili wa afisi huru wakiratibiwa kuwa na mlinzi mmoja tu. Taratibu za Umoja wa Mataifa zikisisitiza afisa mmoja wa usalama kwa kila wananchi 450. Kwa sasa kuna maafisa 63,000, wengine 10,000 wakitarajiwa kupata mafunzo kuanzia mwezi ujao, hali itakayofikisha afisa mmoja kwa kila wananchi 400. Kutwaliwa kwa maafisa hao kunanuiwa kutoa nafasi kwa Wizara ya Usalama kuweka nguvu zaidi katika kuimarisha maslahi ya maafisa wa usalama na ala zao za kazi. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.